Naitwa Prophet Richard au Nabii Richard Godwin wa huduma ya Jehovah Mercy Ministries of Tanzania. Yeah.
Okay, Prophet.
Yeah.
Kama Prophet, kuna clip ambayo imesambaa mtandaoni kumhusu Rose Muhando.
Yeah.
Wewe umeiona?
Nimeiona hiyo clip inayomhusu Rose Muhando, hasa hii clip ambayo mitandao ya kijamii imeiposti sana sasa hivi kwamba Rose Muhando yuko anaombewa. Ni kweli nimeiona hiyo clip na kwanza kabisa naomba niseme kwamba Rose mimi ni dada yangu. Ukiacha tu kwamba Rose ni mwanamuziki wa Injili ambaye anafahamika sana, lakini Rose she is my sister. Kuna kipindi Rose aliwahi kupata tatizo mahali fulani, alinipigia simu mimi nikaenda nikamsaidia tatizo ambalo alikuwa nalo. Kwa hiyo tunafahamiana muda mrefu na ni dada yangu, na nilikuwa naumia na hali ambayo Rose anaipitia, na nimepata tabu sana kuona maisha ambayo amekuwa nayo, simuone tena kwenye Injili na mambo mengine. Kiukweli mimi nimeiona hiyo clip ya Rose Muhando. Nimefurahishwa na kilichotokea. Nimefurahishwa na kwamba Rose amefunguliwa, Rose ameombewa. Aha. Na kwa sababu Rose amefunguliwa, Rose ameombewa, nina imani kwamba sasa Rose atakuwa yuko sawa na anaweza akarudi tena kwenye utendaji wa kazi ya Mungu kama vile vile ambavyo Mungu alikuwa amemwita. Yeah.
Okay, Prophet. Ukiacha mbali na utumishi, wewe ni mtu wa karibu wa Rose.
Mm. Yeah.
Unaizungumziaje hiyo hali?
Kiukweli nimesikitishwa. Niseme tu kwamba nimesikitishwa sana na hali ya Rose jinsi ilivyo. Nimesikitishwa sana kwa sababu nimemwona kwenye hiyo clip ana vidonda, ameumia, amefanyaje, imenisikitisha. Na kwa kweli umeona kwa mfano kama kwenye clip nimesikia mapepo yanaongea kwamba yametumwa na meneja sijui anamtesa na nini. Mimi kwanza nitoe lawama zangu kwa huyu aliyekuwa meneja wa Rose Muhando. Aliyekuwa meneja wa Rose Muhando, kwa kweli umetukosea Watanzania, hilo lazima ujue, hasa sisi tulio wahubiri wa Injili tumeumizwa sana na hichi kitendo. Na mimi naamini kwamba mapepo huwa hayadanganyi, hata kama yanaweza yakasema kwa uongo fulani, lakini asilimia kubwa mapepo yakishakuwa kwenye moto, yakishakuwa yanakemewa, mara nyingi huwa hayapendi kudanganya. Kwa hiyo kwa meneja wa Rose, kitendo ambacho meneja wa Rose amekifanya, ninamuonya na ninaomba kabisa atubu mbele za Mungu wake. Mimi sijapenda kitendo cha Rose kufanyiwa kitu kama kile. Kwanza kabisa nataka Watanzania wajue kwamba Rose ni askofu. Yaani kama ingekuwa ni unabii basi Rose ni kiongozi wa manabii especially kwenye uimbaji katika nchi yetu. Rose ndiye icon wa gospel kwenye nchi hii. Rose ndiye mama wa wasanii wa injili kwenye nchi hii. Kwa inapotokea Rose anafanyiwa kitu kama hiki, mimi najua nyuma ya Rose wako watu wengi sana ambao walikuwa wanafaidika kupitia Rose. Rose alikuwa anasomesha watoto. Rose alikuwa analipia watu ada. Rose, kuna ndugu alikuwa anakula nyuma ya Rose Muhando. Lakini kitendo kama hiki ambacho Rose amefanyiwa especially na meneja wake, kwa kweli kimetuumiza sana. Lakini pia vile vile niseme kitu kimoja. Sisi kama watumishi wa Mungu tuna kila sababu ya kumsaidia Rose, na kama sio kumsaidia Rose basi kumtafuta huyu meneja na amrudishe Rose mahali alipokuwa. Huu ni ushirikina mkubwa sana, na mimi naweza nikasema kwamba huyu aliyekuwa meneja wa Rose ndiye shetani namba moja kwenye nchi hii, kwa sababu Rose Muhando alikuwa anamtumikia Mungu na amemtumikia Mungu kwa viwango vikubwa sana katika uimbaji wake. Mimi nakumbuka nyimbo za Rose kama Ni Bebe, ziko nyimbo nyingi ambazo Rose amezifanya.
Ziko nyimbo nyingi.
Kwa kweli tunaumizwa kuona kwamba Rose amefanyiwa kitu kama hiki. Lakini pia vile vile kama Rose akiwa kama icon wa gospel kwenye nchi yetu amevamiwa, maana yake pepo limefanikiwa kumvamia mtu wa juu sana kwa level ya uimbaji katika nchi hii. Mimi bado nasema bado sijaona mwanamke ambaye anaweza kaimba kama Rose. Bado wako waimbaji wa injili wengi nakubaliana nao, ni marafiki zangu na wengi nimeshafanya nao kazi za injili, lakini bado haijafikia kuwa na mwanamke ambaye anaweza akaimba kama Rose Muhando, akacheza kwenye. Hapana bana, yule dada mimi kwa kweli ninamwombea.
Okay, Prophet. Kuna watu ambao walimwamini sana Rose.
Yeah. Yeah.
Na kuna watu ambao Rose alikuwa ni kioo mbele zao. Sasa kwa watu, kwa hili jambo ambalo limetokea, nini sasa kifanyike kutokana na mapokeo ambao watu wamepokea kwa hili jambo ambalo limetokea? Nini kifanyike?
Okay. Labda tu niseme kitu pekee ambacho kinaweza kufanyika kwa sasa. Kwanza ni sisi watumishi wa Mungu ambao tunampenda Rose kujaribu kulitatua tatizo kama hili. Rose ni mhubiri. Katika nchi yetu mhubiri wa injili amevamiwa. Wako watu wengi wametoka Kongo, wameanza kuimba injili Kongo wakimfuata Rose. Wako vijana wengi, mabinti wengi wameanza kuimba injili kwenye nchi hii wakimfuata Rose Muhando.
Mimi niseme tu kwamba kitu pekee kinachotakiwa kifanyike, kwa mfano leo nilikuwa naongea na brother Prophet Frank Julius Kilawa. Tumezungumza mambo mengi sana kwenye mtandao wetu wa watumishi wa Mungu. Nikamwambia Prophet Frank kwamba tuna kila sababu ya kumsaidia Rose. Jambo la kwanza, ninatamani tupatikane watumishi wa Mungu ambao tunaweza tukatoa pesa zetu tukamsaidia Rose. Yaani tukamrudisha Rose Muhando kwenye ulimwengu wa injili tena. Unajua Rose ni mhubiri. Kama Rose ni mhubiri, manake mhubiri amevamiwa. Hatuwezi kuacha mhubiri ateketeke kiasi kile. Unaona, Rose Muhando kuna watu wameokoka kwa sababu ya nyimbo zake. Kuna watu Rose amewaganga mioyo kwa sababu ya nyimbo zake. Kuna watu wamepona magonjwa kwa sababu ya nyimbo za Rose Muhando. Kwa tunapoona kwamba leo Rose Muhando anapotea, kwa kweli si kitu kizuri. Kwa sisi kama watumishi, mimi nitaanzisha mtandao wa kumsaidia Rose Muhando. Kwa wale ambao watakuwa tayari kuungana nami, basi niko tayari kwa kuweza kuhakikisha kwamba Rose Muhando sasa anasaidiwa.
Okay.
Naam.
Na kwa jambo la mwisho labda, nini ushauri wako kwa waimbaji? Waimbaji wa gospel? Maana hii hali labda wale wenyewe wanaweza kama ipokea kwa namna tofauti kidogo. Sasa nini unawashauri?
Labda niseme kitu kimoja. Kwa hasa wasanii wa nyimbo za Injili. Jambo la kwanza, ningependa nitoe pendekezo. Waimbaji wengi wa nyimbo za Injili wana makanisa. Sio kana kwamba waimbaji wa nyimbo za Injili hawana baba zao wa kiroho. Kila muimbaji wa nyimbo za Injili ana baba yake wa kiroho. Yaani kila muimbaji wa Injili kuna mahali anasali. Sasa mimi nilikuwa napendekeza kwamba ingekuwa ni vizuri sana, ingekuwa ni vizuri mno kama waimbaji hawa wa nyimbo za Injili kwanza wangethamini thamani ya kumtumikia Mungu ambao Mungu amewapa. Unajua kuna kipindi wasanii wa Injili wanakuja kuchukuliwa na hawa ambao wanajiita mameneja. Na mameneja wengi hawajaokoka, hawamjui Mungu, hawamtumikii Mungu. Ona kama meneja Rose Muhando, mwanga, mchawi, kamfanya vile Rose Muhando. Mimi naita meneja wa Rose Muhando ni mchawi, mshirikina. Hawezi kufanya kitu cha namna ile. Kwa sababu sio mimi nasema kwamba ni mshirikina, lakini Rose ukiangalia kwenye ile clip anaombewa. Sasa yale mapepo yanasema kwamba meneja amefanya vile. Sasa mimi niseme nini? Kwa hiyo kitu ninachotaka niseme kwa wasanii wa nyimbo za Injili, jambo la kwanza, wasikurupuke kumtafuta kila wanayeona ana pesa awe meneja kwao. Kwa nini meneja asiwe mchungaji wako? Wewe si una kanisa, si kuna mahali unasali, mwambie babako wa kiroho akusaidie. Lakini kingine, waimbaji wa Injili msitamani sana fedha za wale ambao hawajaokoka. Mtu anaweza akawa unatamani awe meneja wako, ana mamilioni ya pesa, lakini hajaokoka, hamtumikii Mungu, hauwezi kujua pesa zake anazipataje. Sasa huyu meneja wa Rose ametumika na shetani kumwangamiza Rose. Rose alipokuwa hana meneja alikuwa anafanya kazi zake vizuri sana, lakini tokea alipopata mtu mwenye pesa amemfikisha hapo alipo leo. Huu ni ushetani wa hali ya juu sana. Kwa mimi niwaonye kabisa kutoka ndani ya moyo wangu nikiwa kama nabii. Waimbaji wa nyimbo za Injili, acheni kukurupuka kutafuta kila mwenye pesa awe meneja wako. Matatizo kama haya tunayapata. Lawama kama hizi zitaendelea kuwepo na Injili kwenye nchi yetu itaendelea kupotea kwa sababu ya tukio kama hili. Kwa mimi niombe wasanii wa nyimbo za Injili wote ambao mnanisikiliza na kunitazama, iwe mwisho kutafuta kila mwenye pesa awe meneja wako. Usipende fedha kwenye kumtumikia Mungu. Kama Mungu amekupa karama ya uimbaji, nina uhakika Mungu atakufikisha mahali. Kama Mungu anataka umtumikie, nina uhakika Mungu atakufikisha mahali. Kwa hiyo ombi langu kwa waimbaji wote wa nyimbo za Injili, hebu tulia kwa baba yako wa kiroho, tulia kwa mchungaji wako, omba mchungaji wako akusaidie. Nina imani kuna mahali utakwenda. Mimi namuombea Rose na naomba Mungu amsaidie mahali aliko, aweze kufunguliwa na kupona haraka, ili aweze kurudi kwenye kazi yake ya uaskofu, hasa kwenye uimbaji. Unajua nimesema kwamba Rose ni askofu, na maana yangu Injili imegawanyika kwa mafungu mawili. Kuna gospel audio and kuna gospel altar au kuna gospel altar. Gospel audio ni hiyo ya waimbaji wa Injili, wale ambao wanaweza kumwimbia Mungu, eh? Na gospel altar ni ile ya kuhubiri, tunaokaa madhabahuni na kuhubiri. Kwa hiyo Rose alikuwa anafanya gospel audio, anaimba, eh? Anafanya kuhubiri kwa uimbaji. Sasa kama Rose alikuwa anafanya gospel ya staili hiyo, manake kwa level aliyokuwa nayo yeye alikuwa askofu ya waimbaji wengine. Na sisi ambao tumesimama madhabahuni tunalitaja jina la Bwana kwa kuhubiri, ambao mimi naita gospel altar. Amen. Kwa namna moja ama nyingine tunahitaji hasa waimbaji wa nyimbo za Injili wawe namba moja kunyanyuka na kutaka kumsaidia Rose Muhando. Yeah.